Naye mkaguzi msaidizi Hamadi Faki, huyu ndo polisi mwakilishi wa polisi katika shehia yenu. Kama kuna kero yoyote ile, mnashirikiana naye, mnashirikiana na sheha kuitatua. Si lazima muje pale kwetu kituo cha polisi. Sasa hivi tumewaletea huduma za polisi huku mtaani mliko.
Kunapokuwa na madawa kulevya, wizi utakuwepo, udhalilishaji utakuwepo, kutakuwa na watu watoto wanabakwa, watu watakuwa hawana uhuru wa kuachia watoto wao wakatembea wakaenda shule na kwenda madrasa. Kuna madanguro na kuna nyumba zinauzwa pombe. Tutazijuaje hizi sisi kama hamkutupa ushirikiano tukaweza kuzitambua, tukaweza kuzifuatilia? Sasa nataka tuandae mikakati. Nimeshaongea na sheha kuona kwamba suala la madawa kulevya katika shehia ya Kichungwani libaki ni historia.
Kwa hivyo kutokana na hali halisi, nyewe wenyewe kama mtakuwa tayari, tutakuwa tayari. Lakini wewe mtoto wako mwenyewe binafsi, mimi nakwambia hivyo, unaniambia hivi, inakuwaje? Tutashirikiana kweli hivyo? Kwa hivyo tujitahidini jamani, kutokana na hali halisi. Sisi tukimpita mwenyewe, tukifanya ukaguzi, tukimkamata mtoto, baba yake na mama yake watakuja polisi kumchukua.
Wachukua rushwa, halafu kesi zikaenda bure. Aliyefanywa ndiye mkosa, aliyetenda si mkosa. Yatuua mahakama, hatuna imani nayo mahakama, zatuua rohoni. Kuna watoto chungu nzima saa hizi wadhalilishwa, kesi zafuatiliwa mwanzo mwisho. Ikifika siku ya mwisho, jaji atoa hukumu, hamna cheti cha kuzaliwa, tukio halikuripotiwa kwa wakati. Alikuwa hana pesa, mtoto hajajulikana na mimba, na akifika pale mtuhumiwa atiwa makosa, atiwa hatiani. Lakini mwenye pesa hata ukute nalo vile lete ndo alifanya, akifika pale si chochote, twaumia na ushahidi kwa hivyo hautapatikana, kwa sababu binadamu atajitahidi mwanzo mwisho, siku ya mwisho tena final atolewa draw, wala si draw, atolewa kavu kavu. Maana kama draw ingepata kidogo na sisi tukapata kidogo, twafa mahakama za tuua hilo mpaka mulisemee. Ukikumbuka hivi matukio, basi nakwambia atatoka machozi. Mahakama za tuua, hatuna imani nazo hasa kwa kweli. Mwenye pesa ndio mwenye haki, alikuwa hana pesa aenda na maji, twaumia.
Naliomba jeshi la polisi liweze kuongea na usalama barabarani, kama hii sheria ipo ama haipo ya masaa 24 kwa mmiliki wa chombo kidogo cha moto ama chombo chochote, kwa sababu sometimes unapotembea na leseni yako unatembea leseni ndani ya kipochi, pengine nguo hii umeivua, umesahau kutembea na kipochi chako, lazima anakulazimisha askari usalama barabarani umwachie chombo kwa nguvu. Mungu atunusuru pembe sitokee action kama za wenzetu Tanganyika au Tanzania bara kufoji uniform za kiaskari. Akikaa hapo michakani na akipiga chombo mkono, niachie chombo, tukija pale kituoni afandi fulani, utabidi uite paredi, ukitizama hayupo, na chombo cha mtu kimepotea. Au natizama pale baadhi ya jeshi la polisi wengine wanatembea wakati nembo nayo hapo ndio jina lako ama namba ndio jina lako, lakini unakutia vitu hivyo vyote hamna. Baadhi wanatembea kaeka tunampa penseli au kalamu, siku imepita, pengine kafoji tu namba ile.